Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala alaina wa alaikum bil istiqama. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin almunazzal alayhi la uqsimu biyawmil qiyama wa ala alihim wa ashabihim man nataqa bihi zain wasukutu salama. Amma ba'd. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wakati umekwenda sana na kuwekana si uzuri, na kuna shughuli zimetokea za kijamii, na alikuwa moho ghairi, lakini huona mdomo hunitetema sababu ya wakati, lakini inshallah tutatawasal na Mwenyezi Mungu atatuafikia. Tutaeleza arnabu. Arnabu ni sungura. Sungura huliwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakula sungura. Na Abu Talha sahaba huyo alimwetea kwenye mikono ya sungura kama wale watatu yao, akampa Mtume. Mtume kawapokea, Mtume kawabusu basi, lakini Mtume hakula na hakunena kwamba hichi kitu haifai kuliwa wala hufaa kuliwa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakula. Na pia mfano mwingine ni dhabba, yuru. Yuru Khalid bin al-Walid alimwetea Mtume aswani hadia. Yuru huyu Mtume akana la akul, mimi sili, lakini hakukatazwa. Ndio utaona watu wengine hula, watu wengine hawali. Kwa hivyo si makosa. Mimi yuru siala, kwetu huliwa, lakini mimi siala. Sungura mmekula, na yeye nitaka kumweleza. Sungura tabia yake ni haru rutba, ukila una moto na hurutubisha. Na huyo sungura kile kitu kisakomkata usikitupe. Kile kitu kina mambo mengi. Tueleze kwanza. Kwanza ukila mato yake kama ya samaki ile sungura, basi ukienda kuposa huiziwi. Huiziwi kabisa. Lile ito lake lile kula tu, basi ukiwa umetia nia kutakwenda kuposa, basi iwe subo utafaulu. Kisa mashikio yake yale, umefahamu? Yale yatukue, yachome, uyaanike, uponde iwe unga. Kisa ule unga upake uso kama liwa, ushinde haswa. Kisa alasiri toka, kila mtu atakuangalia, kutaka, kupenda, kufanya hiya, mwenye senti takupa, mwenye hiyao, mwenye hiyao. Ile nini? Ule mashikio yake. Kisa pua yake ule sungura, ile pua yake ukiitukua ukaiweka, yani ukaiponda, mfahamu, kisa ukaipaka kwenye mwiko, mwiko hujenga uzuri pua, lakini mmefahamu, ndio kwambia kichwa chake usikitupe. Bongo lake tutaeleza mbele huko tutakapokwenda. Idimanuhu, ukia umeamua kuila sana ile nyama ya sungura, yaqta'u albawasiri, basili katika, kama alivyosema ustadhi, basili ina mengi, ina sisi kwa kizungu sisi kunena, lakini ina mengi. Lakini hapa kuna swala mmemuuliza hakunijibu. Basili wale daktari wakitia chanda hichi makuruhu, manake hutia na huku huwaza chanda hichi. Hichi pia ni makuruhu, hufaa kutia lakini ni makuruhu. Lakini chanda hichi cha Abraham hichi kitia utakuwa ufanya dawa, hichi utakuwa ufanya dawa. Kwa hivyo nalimuuliza hakunijibu, mimi nimependa kulijibu. Kisa ukila nyama ya sungura, habsi damu, huziwia damu. Kama una tabia kutoka toka na damu, hasa watu wa nyumbani, basi wewe ailazimishe kula nyama. Hata ile damu ya tahara, kuna mama wengine, ndugu zetu wengine hufuza mwezi mmoja huingia mara mbili tatu, ale nyama ya sungura. Ingine yamfau litha, hutia kitaya nguvu.
Maanake chikitaa kuna ngine cha hijabu miaka 60 hana meno hata moja, umefahamu? Lakini ukitaka kunni kula na tambuo twalieleza, na ingine nyama ya sungura tena mutlaka hutia nguvu. Ingine dimaghuhu mashamu dab, bongo lake ule sungura na mafuta ya dugwa ule mnyama dubo ule mafuta yake, umefahamu? Mafuta yake ukipata ule pamoja na ile bongo lake, kama mtu una maradhi ya kwa hameinye husugua pale pale hutulia. Tena ukitanganya na asali basi ni dawa kubwa sana. Utatukua asali na mafuta ya dubo na bongo la sungura, basi utatanganya kisa utasugua sana mpaka itoke harara ya damu, basi mnyezi tamea mujarab. Amfihatu tamnau sar'i, zile kota zake maguu yake usiyatupe, yale pia ya kange yafanye uzuri, basi umbukie ule mwenye kifafa huondoka. Na kama hakiondoki kitatukua muda system fulani, yani siku la baada wiki la kitatukua hata mwaka, lakini utatanganya pamoja na asali. Kisa wa baada tuhuri, na baada wale watu wa nyumbani kuoga tahara, tamnau alhabala mundhu am mundhu shahri, ukatukua nyama ya sungura akala ule mwanamke baada ya kutahirika, kabla huyamgilia, kabla kutahirika pale, wewe mpe ale, kisa wewe fanya shughuli zako, hapati mimba mwezi nzima. Kisa ukitaka tena mimba ale tena mwezi namna hiyo. Lakini ukimpa zile coil ni kijana kizaliwa hushike na coil yake, yo umetoka mimi, umeelewa? So au sindano hufurisha mwili wengine, au utatumia dawa nyingine haipendezi. Kula nyama sungura, mpimie haswa, mwana umezia kutahirika, kula nyama ngamia siku ile ale nyama sungura kula. Akisakula basi hapati mpaka mwezi mzima, na mwezi mzima fanya tena. Hiyo ndio system ya kuweza, hana maradhi hana chochote. Kisa tufatitu alhasa, huondosha zijio za figo ukiwa utakula nyama ya sungura. Dimaghuhu ma'al laban, bongo lake ukalipia kwa maziwa ya ng'ombe. Tamna ushaibi, hufanya uwe kijana. Huwa kijana. Shaibi si nyeupe tu, shaibi ni utu uzima. Weza sura ni utu uzima, lakini mwiko kijana. Lakini upate bongo la sungura. Bongo la sungura pamoja na maziwa, chemsha pamoja unwe, basi utakuwa kijana. Na kuwa kijana sura zile zile za utu uzima, lakini mwiko wa kijana. Wahirakuhu jawfihi, na ukazichoma zile za ndani, matumbo, figo, nini zote ukazitukua ukazichoma zikawa mpaka zimekuwa nyeusi, ukatanganya maduhuni lwirdi, mafuta ya mawaridi, tambutu shari, nyee humea. Kuna watu wengine wana tabia nyee hazimea, hasa watu wa nyumbani, kila wakitana nyee husuka. Basi yeye afanye mambo namna hii, atukue taka taka zile za tumbo zote azianike au aziponde au azichemshe au azichome, kisa atanganye na mafuta ya wardi, mafuta ya mawaridi yale. Basi hapo akipaka kwenye nyee, nyee zitamea. Walamhu na nyama, walamhuhu na nyama yake, umefahamu? Yanfa baulul firashi, ikiwa kijana chako hukojoa katika kitanda, basi wewe mpe nyama ya sungura.
Mpe nyama ya sungura. Atakojoa, atafanya kusudi akojoe,
Haa, ile kukojoa huwa si yeye, huwa ni mishipa fulani huwa imeregea, basi hii itakwenda takaza. Hata kama mtu pia hapa kuna taliki nyingine akikuthirisha kila mara nyingi sana, umefahamu? Atakapo wakati wa kujenga hafanyi haraka kutoa mai, umefahamu? Hafanyi haraka, atachelewa, uchelewesha.
yani uchelewesha.
Lakini ukithirisha kula nyama ya sungura. Maana kuna watu wengine maskini, fahamu, kianza gonjwa hoyo shuka, umefahamu? Kwa hivyo hini ni mzuri kwake kijana kiwa hukojoa na mtu mzima kama unao tabia hiyo. Waburuhu, na choo chake pia ule sungura akikia amekikausha kikawa kikavu, akapaka kwenye sura, kwenye kitovu hichi, manena yake haya, umefahamu? Pia kijana kama ule hakojoi. Na wewe baba pia kama una tabia hushuka pwani haraka, mfahamu pia paka yale mavi. Mavi si najisi, mavi si haramu, ni najisi. Najisi hufanyika dawa, mmefahamu? Haramu ndio hakifanyiki. Mtume atuambia la tadau bi shay'in haram, msifanye dawa kwa haram, lakini najisi hufanyika. Mkoyo dawa, mavi dawa, umeelewa zo? Na wewe mara nyingine huyo ukanwa mkoyo wakati si wakati wake, na ukakubali na ukatukua ule mkoyo na ukafuraha, na ile hali wewe hulizengia lile lako. Kisa warimadu azmuhu, na ukatukua ile mifupa yake ukachoma, ukapata lile ivu lake, lile ivu lake ukapaka, yamfaul khanaziri. Kuna watu wengine wana maradhi ya koo, ile maradhi ya koo yana system, ukaenda kupima huambiwa pointi kadhaa pointi kadhaa, lakini ikiwa mwanzo mwanzo umekushika umeanza kufura kitu kidogo tu hapa, basi wewe tukua mifupa yake uichome upake ile peke yake fatira upake, basi itakwenda itaondoka. Lakini likiwa kubwa mpaka operesheni, na operesheni yake ni hatari. Kuna kiwango kisikilie operesheni bahati nasibu, kuna kiwango kisikilie operesheni hufanyika, na kuna wakati ikiwa ndogo, basi ukipata hini mifupa ya sungura ukaifanya hivyo, basi huyo utapoa. La mwisho ni ainu ala albinai, husaidia kujenga nyumba, kwa sababu mnyama ule wanazoni tuambie hungia katika hedhi, hungia katika hedhi. Sasa na wewe ukiwataka kujenga nyumba, mzengee sungura alokuwa mwanamke, alikuwa mwanamke. Na ukiwa umempata ule mwanamke unana mafuta, basi uyue wewe haja zako zitatimia. Na ukiwa umempata mwanamume pia haja zako zitatimia, isipokuwa ule mwanamume una tabia rutuba nyingi, umeelewa? Ile rutuba itakufanya usiwe na nguvu sana, lakini mwanamke rutuba yake ni kidogo. Kwa hivyo ukimpata sungura kama huyo, basi wewe utakuwa minal faizina. Na inshallah kwa haya machache Mwenyezi Mungu atatubarikia, na tumetukua tule umri mutatusameh, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Huyo kuuliza gonjwa ni nini?
Gonjwa ni onro. Kwa hiyo ukitaka kujenga nyumba paka huyo na nakutegea ndio utapata kijana. Ikiwa hutegei hupati kijana, na ukitaka utaanza gula kuvuli kisa uweke la shoto. Namna hiyo.
Lakini ameenda kushoto.
Gula kuvuli ni hile. Ukitaka kupiga gonjo kwanza utaanza hiyao, kisa uye hiyao, kisa uende. Umeelewa? Hizo ndio gonjo. Naam.
Kuna sungura wa kufugwa tu wanaitwa wa kizungu, alafu kuna wale ambao wa porini.
Ukipata porini tabia ni ile ile, ukipata wa mjini tabia ni ile ile. Ni ile ile tabia. Hari rutba, ukila hana joto le kabisa, utarutubika na mambo yako yatakuwa mazuri.
Na magugu yake yana kazi gani?
Maguu yake twalinena, maguu yale ya sungura utatanganya na maziwa. Umefahamu?
Unzo ya
Maguu bado hujasema.
Maguu yake kata zake ile ukatanganya na asali, kucha zake yani yale maguu kuanzia zote zile utatukua utatanganya na asali nda kifafa, na kifafa kile huondoka ikiwa ni mwanzo. Kama kimekuwa siku nyingi, basi kitakutukua mwaka au kitakutukua siku mpaka kiapo.
Kisa ni kifafa, mmekumbuka kuna maradhi mengine wasikifafa. Mara nyingine mtu kiona mimba hupata infection fulani akafanya kifafa yao. Ile si kifafa, ni maradhi tu huya kwa sababu ya ile mimba. Na kile kijana kiwa kitacha kuzaliwa lazima hufa. Nafikiri tumenifahamu. Utamwona mwanamke una mimba mara miti ya jini tu, hana jini, ni infection ile. Sasa ile ni infection ya ile tumbo. Kile kitakacho kuzaliwa kitakufa. Mujarab. Umefahamu? Ikiwa amefanya namna hiyo, yeye hafi, lakini kile kijana kitakufa. Kwa hivyo kisa kijana kitoka kifa, kile kifafa chake fanya yeye huondoka. Wewe utaona maradhi ya kifafa si kifafa namna hiyo.
Kuna mtu ameuliza kwenye Facebook asema ana tabia ya kukauka damu saa zote, kukauka damu, lazima kila mwezi akatiwe damu hospitali.
Kwa njia ya faida
Hiyo kukauka damu ni maradhi mbali, na siyafanya research katika hii somo tasihi kuna kitu gani, lakini kitu chochote ambacho kwamba kinachokausha kausha chenye kutengeza ni kitu cha rutba, chochote, haswa fruti, haswa fruti yoyote ambayo kwamba aweza kutumia itamsaidia, lakini sijafanya research kwamba kuna kitu gani cha kuziwia, kwa sababu ni ugonjwa mbaya. Naam.
Kwa njia ya faida ustaz.
Naam.
Kuna bwana harusi alichukuliwa, kumbe alikuwa na kifafa. Ile mjanja wapiga matwari mzee. Sasa kwa njia ya faida aweza kupiga sungura siku ile kama mambo yote yako sawa.
Ye hana fahamu unachosungura.
Kabla ya harusi, ile harusi kabla ya chakula chake hiyo.
Ikiwa bwana harusi yote au mtu yoyote una kifafa na siku ile ndani, umefahamu, ni uzuri ale sungura, itamsaidia. Kwa sababu weweza huku jenga nyumba huku nkifafa mara kitamako umekufa kamwe. Umeelewa? So, kwa hivyo sungura kabla hayanenda akila sungura mbora.
Amin, amin.
Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa furaha inshallah na tujalie khairi, na balo kufa Mwenyezi Mungu atarahamu. Kuna Ustadh Ahmed Saleh amekufa, kuna Shebe ndio Ustadh Talib amekufa, ule tazikwa saa 10, huyu tazikwa saa 11, na wote Mwenyezi Mungu atarahamu na ataturahamu na sisi tuko nyuma inshallah.